E bwana, mambo mazito kabisa Diamond Platnumz ameamua kuyatangaza kupitia Insta story yake kuhusiana na ujio wa track kadhaa ambazo nadhani zitakuwa ni moja kati ya vitu vizito kwelikweli kwa mwaka huu hapa 2025. Tunafahamu kwamba lakini of course tunaweza kusema kwamba ni vitu ambavyo ameshakuwa akivifanya hivi mara kwa mara, lakini mwisho wa siku huaga na sita na kugaili. Nadhani utakuwa unakumbuka kwamba kuhusiana na 4 nadhani utakuwa unaikumbuka 4 bwana. Kabla ya 4 kutoka tulikuwa tumeahidiwa kwamba itatoka album. Diamond aliahidi kwamba anataka kutoa album, lakini at the end of the day mambo yakawa tofauti na vile ambavyo tulivyokuwa tunadhania. Umeona bwana, eh? At the end of the day mambo yakawa tofauti kabisa. Badala ya kutoka album ikatoka EP yenye nyimbo takriban zaidi ya 9 ambayo ndio ile 4. Umeona eh? Kwa hiyo mambo ya album yakaishia hapo. Lakini album ambayo imeshawahi kutoka ya Diamond ni ana jumla ya album mbili nadhani. Ile ya Nenda Kamwambie ambayo ilitokaga kitambo hiyo wakati ndo anaingia katika game kwenye miaka ya 2009 2010, and then album nyingine ni ile Boy from Tandale ambayo alienda kuizindulia Kenya. Tokea hapo hakuna tena album bali ni ile EP ya 4. Sasa kwa mwaka huu hapa 2025, Diamond, moja kati ya vitu ambavyo amewaahidi mashabiki zake ni kwamba anataka kutoa album ya pure Bongo Flava. Yani anataka kutoa album ambayo hakutokuwa na midundo ya kisauzi, yani mambo ya mapiano hayatokuwepo katika hiyo album. Yani ni album ambayo atatoa nyimbo za Bongo Flava peke yake. Na ni moja kati ya vitu ambavyo watu wengi sana wamekuwa wakivipigia kelele kwamba bwana, imekuwaje Diamond bwana, anafanyaje vitu vya namna hii bwana, miaka nenda rudi, yeye amekuwa ni mtu tu wa kutoa nyimbo za mapiano. Watanzania wengi pia wanafuata mkumbo huko huko, wanatoa ngoma za mapiano, alafu mziki wa Kitanzania hapa Bongo Flava inapotea. So Diamond bwana, tunakumbuka kwa mwaka uliopita alitoa nyimbo mbili za pure Bongo Flava, Yatapita pamoja na Zuena. Zile ni nyimbo za pure Bongo Flava. Umeona, baada ya hapo akaachia mapiano kama kawaida, na mwisho wa siku of course akabahatisha bwana kuachia dongo ambao likaenda kimataifa kwa Komasava, nadhani ilikuwa ni mwezi wa 4, yani mapema kabisa mwaka uliopita alifanikisha kutoa goma hilo la Komasava ambao likatrend worldwide. Sasa kwa mwaka huu ameahidi kwanza kabisa kutoa Bongo Flava album. Umeona eh? Ameandika hivyo. Nataka hapa nikusomee hapa kitu ambacho amekiandika Diamond. Amesema kwamba Bongo Flava album before holy month of Ramadan, akiwa anamaanisha kwamba album ya Bongo Flava kabla ya mwezi wa Ramadhani, mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo ina maana kwamba Diamond anataka kutoa album ya Bongo Flava kabla ya mwezi wa Ramadhani. Na ukumbuke tu kwamba Zuchu, bibie Zuhura, ametoa albamu yake na pia Disemba, ni mwishoni mwa mwaka uliopita 2024. Moja kati ya albamu ambazo nadhani watu wengi sana wamezifurahia. Sasa kwa mwaka huu ameamua pia Diamond naye pia atoe albamu yake mwanzoni kabisa. Lakini pia akuishia hapo, akaonyesha msisitizo kwa kuweka caption nyingine katika Insta story yake. Ameandika kwamba achana na Zuena yatapita ni uchafu. Yani ile Bongo Flava ambayo watu wali experience katika nyimbo hizo za Zuena na Yatapita, ule ni uchafu. Zinazokuja kwenye albamu yake zitakuwa ni moto kweli kweli. Lakini akaendelea tena kutia msisitizo, akaandika kwamba nataka niwakumbushe nini kilifanya nikapendwa. Nadhani utakuwa unaelewa kwamba Diamond bwana alikuwa anaachiaga manyimbo zamani ya Bongo Flava kama vile Ukiniona Nalia, Nalia na Mengi, moja kati ya track ambazo watu wengi sana walikuwa wanazipenda. Hata mimi mwenyewe pia ni moja kati ya favorite song za Diamond Platnumz ambazo ni pure Bongo Flava ambazo ameshawahi kuzitoa ni ile pale Nalia na Mengi ambayo aliifanya na Chidi Benz mule ndani. Umeona, kwa hiyo sasa anataka kuwakumbusha wadau enzi zile, yani za nitarejea na nini, anataka kupiga migoma ya namna ile katika albamu yake mpya kabisa ambayo itakuwa ni Bongo Flava tupu humo ndani kwa mwaka huu hapa, kabla hata ya Ramadhani kutoka, yes, kabla hata ya Ramadhani kuingia. Umeona, kwa hiyo page nyingi sana zimekuwa excited kiukweli. Naona hapa kuna page nyingi sana zimekuja kuripoti kuhusiana na hilo swala. Kwanza kabisa Wasafi wenyewe pia wamepost, wamesema kwamba Diamond anakuja na album ya Bongo Flava. Wakaandika hapa kwamba nyota wa mziki wa Afrika Simba Diamond Platnumz anataka kuwakumbusha mashabiki zake kitu ambacho kilichopelekea akapendwa hadi leo hii kwa kuachia album ya Bongo Flava kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wakaendelea hapa kusema kwamba Diamond ameshare taarifa hizo kwa mashabiki zake kupitia IG story yake na kuandika jumbe mbalimbali zikiwa zinaelezea hilo swala. Lakini wakasema pia kwamba endapo Diamond ataachia albamu hii basi itaenda kuwa albamu yake ya 4, huku Ya kwanza ikiwa ni Kamwambie ambayo ilitoka mnamo mwaka 2010, Lala Salama ambayo ilitoka mwaka 2013, pamoja na A Boy from Tandale ambayo ilitoka mwaka 2017. Je, wewe ni ngoma gani ya kitambo iliyokufanya ukamkubali zaidi Diamond mpaka leo hii? Wadau hapa bwana wamekuja kutiririka bwana. Kwa mtu kwamba bwana, nani aliwaambia kwanza huyu jamaa eti anapendwa? Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa sababu jamani, twende mbele turudi nyuma, Rose Ndauka hajui kuimba. Kuna mtu hapa amekuja kusema bwana, kiukweli nimejikuta nimefurahi hadi machozi. Kwa sababu bwana, fans tunasubiri tuone Chibu, siku zote hauna kitu kibovu. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu amesema kiukweli mimi nyimbo ambayo ilifanya nikamkubali Diamond mpaka leo hii ni nyimbo ya Ukimwona. Kwa mtu hapa anasema bwana da, bwana maskini NANDY albamu yake coming soon na yeye. Kwa mtu mwingine anasema bwana da, bwana yule Mondi wanaenda kamwambie, aha, jinsi ninavyomkubali arudi tu kiukweli. Noti jina la album ni Bongo Flava. So ile radha inarudishwa. Mlisema kwamba anaimba uchafu, hana madili, kumbe anaandika, anataka kuzitoa. Sasa ngojeni muone umeme utakavyokuwa. Kwa sababu bwana, nyimbo ninayoikubali hasa hadi sasa hivi ambayo alinitoki ni nyimbo ambayo inakwenda kwa jina la African Beauty. Kiukweli mimi naipenda sana hii nyimbo kuliko nyimbo zote ulimwengu huu. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa anasema bwana, kwa hiyo dadangu NANDY ndio asubirie vumbi lipite au? Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu wana watoto wanakufa sasa, Mungu we. Hapa kuna msanii, kuna wasanii wengine kuna msanii mwingine ambaye alitangaza naye pia albamu yake. Sasa sijui itakuwaje kazi anayo. Inasemekana kwamba kumbe NANDY naye alitangaza kuachia album. Haya, kwa mtu bwana, ebu kwa akili yangu tu atafukuzwa foa. Umesahau mara hii. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu sababu bwana Nasibu ana sifa sana. Kwa nini anafanya hivyo wakati NANDY naye pia ametangaza juzi tu anaachia album? Kwa sababu bwana, kuna mtu amesema bwana, utakuta anatukumbusha dili, anataka kutambulisha dili jipya hapa. Tushamchoka na ahadi zake zisizokuwa zinatimia. Umeona, kwa kuna wadau hapa wamehisi kwamba huenda ikawa ni dili bwana huyu jamaa amelipata. Na maana nadhani utakuwa unakumbuka ameshawahi kutumiaga hiyo trick kwa ajili ya kuintroduce madili ambayo anapata na kampuni mbalimbali. Tunakumbuka alisemaga kwamba anataka kuoa, kumbe ni dili na Airtel. Umeona, akaja akatambulisha kwamba amepokea dili la ubalozi wa Airtel. Akasema tena kwamba kuna collabo, kumbe pia vile vile ilikuwa ni dili tena na kampuni nyingine. Kwa hiyo this time amesema kwamba anatoa album, wadau wanahisi kwamba inaweza ikawa ni dili. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.